Karibu Tuzo Online.
Kutoka TFF kuelekea mechi ya Mazembe dhidi ya Yanga. Neno lako ni lipi?
Neno langu la kwanza ni kuomba Mwenyezi Mungu. Tunaondoka siku ya leo kwenda Kongo. Tunachofuata kule ni kwenda kuchukua ushindi. Na naamini tunaondoka na timu nzuri, timu imekamilika, benchi la ufundi limefanya kazi yake na hakika tunaenda kwenye furaha na tunarudi na furaha Tanzania.
Kwa kipi ambacho unadhani Yanga wanatakiwa kuwa nacho makini katika hii safari ya kwenda Lubumbashi?
Ni wachezaji kuwa makini kwa ajili ya mechi ambayo tunaenda kucheza Lubumbashi. TP Mazembe ni wazuri, lakini naamini Yanga ni wazuri kuliko TP Mazembe. Mechi ya kwanza tuliwafunga hapa na mechi ambayo tunaenda kucheza siku ya Jumapili tunaenda kuondoka na ushindi. Kwa hiyo naomba Watanzania watuombee timu yetu tupate ushindi. Timu kubwa, Yanga kubwa, mechi kubwa, hakika 100%. Tuombe Mwenyezi Mungu turudi na ushindi Tanzania siku ya tarehe 3 Jumatatu.
Pamoja na kwamba unahitajika kuweza kupata ushindi, hapana shaka Yanga mipango yao ni kuongoza kundi, japo kuwa tayari wamekwisha kufuzu kuelekea kwenye hatua ya robo fainali. Kwenu nyinyi kama federation mnajisikiaje safari hii kuona vilabu vyote viwili tayari vimetinga kwenye hatua hii kubwa ya michuano mikubwa barani Afrika?
Sisi kama federation tunaona kama ni fursa nzuri kwa Tanzania kuingiza timu mbili kwenye robo finali, na jukumu letu kubwa ni kusimamia mpira wa Tanzania. Unapoona vilabu viwili vinaenda hatua inayofuata, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwanza, lakini tuombe wa Tanzania tuongoze kama mfano wa Yanga wanaenda, tukishinda mechi inayofuata tutaenda kuongoza kundi. Kwa hiyo tuombe Yanga ongoze kundi ili tuende kutana na mshindi wa pili katika kundi inayofuata. Kwa hiyo na Simba nao naondoka, umeenda kule Raja, tuombe kule ndio wapate matokeo mazuri ili tunaporudi Tanzania, Watanzania wote wafurahi, wapenzi wote wafurahi na kila jambo linawezekana tukimtanguliza Mwenyezi Mungu.
Nyambaya, wewe ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA, ambao ndani yao wapo Simba na Yanga, hawa ambao wanakwenda kuwakilisha kama kutokea federation. Binafsi kama chama, lakini kama mwenyekiti pia kutokea chama cha soka ambacho kimetoa vilabu kwenye michuano mikubwa barani Afrika, mnajisikiaje?
Sisi kama DRFA tunajisikia vizuri na timu zote zimetoka ndani ya DRFA, ndani ya Dar es Salaam, na jukumu la DRFA ni kuona vilabu vyake vinafanya vizuri na tumefanikiwa kwa hilo. Kwa hiyo tuombe timu zote inapoanza raundi inapoenda kwenye robo finali zifanye vizuri zaidi. Cha msingi tuone hizi timu ziende kwenye finali na ikiwezekana wachukue ubingwa katika mashindano makubwa ya Afrika.
Hatua hii ambayo wamefika inatoa taswira gani kwenye mpira wa nchi, lakini pia kwenu ninyi kama DRFA?
Ni wasimamizi wazuri, ni wasimamizi, tumesimamia mechi zote zinazochezwa Dar es Salaam, na kama serikali walivyounga mkono hizi timu na imeonekana mafanikio makubwa. Kwa tuombe serikali waendelee kutupa support hata katika mechi ambazo zitapata baada ya kufuzu hizi robo finali.
Ni mara ya kwanza timu zote zinatinga kwenye hatua hii ya robo fainali, kwa maana sasa tuna timu mbili ambazo zimeingia kwenye michuano hii mikubwa kwenye hatua hii ya robo fainali. Binafsi unadhani inatoa taswira gani kwa mpira wa nchi kule ambako tunaelekea?
Ni kujituma kwa timu zote hizi, lakini usimamizi mzuri kutoka TFF na DRFA. Ndio maana ndio tumefanya vizuri na sasa hivi Watanzania wengi wanafurahi kwa hizi timu kufanya vizuri, na ni mara ya kwanza unaona timu zote mbili kufuzu kwenda robo finali. Kwa hiyo tuombe wadau tuunge mkono serikali na wadau namba moja, wamefanya kila linalowezekana, kila goli wamenunua, naona wamewapa promo wachezaji wamecheza, baada ya mechi wanajua wana hela zipo. Simba juzi wamechukua milioni 35 katika mechi moja. Na robo finali naamini serikali itaendelea na hii kuwapa promo wachezaji, hizi timu zifanye vizuri zaidi.
Hapana shaka huku kunakuja tutakuwa tunazungumzia timu zote zikiwa zinacheza hata hatua fainali.
Naamini timu kwa uwezo wa Mungu timu zitaenda finali. Timu Simba na Yanga zitaenda finali. Kwa hiyo nyewe waandishi wa habari tuunge na nyie mkono ili timu zipite vizuri, tusemee vizuri tuko tunapoenda, tuende vizuri na turudi salama.
Sasa shukrani sana.
Asanteni sana.